Wengi katika watu wanaposikia neno neema, wao wanajua neema tu ni mpaka mtu awe na mali, kibunda hicho, ni mpaka mtu labda awe pengine na gari nzuri ya kutembelea, awe na nyumba pana, au wao ndo wanajua kwamba hiyo ndo neema. Na mpaka wengine utawasikia akimwona mtu Allah kampa hivyo tulivyovitaja, nasema wale wana neema bwana, maana wale ndio wana neema, wewe huna neema. Walakin hunaka ni'amun a'zam min dhalik, lakini kuna neema mbalimbali ambazo Allah ametuneemesha, tena hizo neema ni kubwa mno kuliko hivyo unavyovifikiria wewe. Miongoni mwa neema kubwa ambayo Allah ametupa sisi, ni'matul Islami, ni neema ya Uislamu. Ikhwani, mtu kuwa na Uislamu ni neema miongoni mwa neema za Allah, tena ni'matullahi al-kubra, neema ya Allah iliyokuwa kubwa. Kam minan nasi yaishuna fi dhulumati shirki wal kufri, ni watu wangapi wameishi katika giza la ukafiri na ushirikina. Kam minan nasi matu wa hum la ya'rifuna Allah, ni watu wangapi ambao wamekufa hawamjui Allah. Wengine duniani wanaabudia ng'ombe, kuna wengine wanaabudia miti, wengine wamemwabudia mpaka mwanadamu kama sisi. Lakini Allah kanijalia mimi na wewe, ana wa ant, faqad hadana Allahu litaqula la ilaha illa Allah. Mungu akatuongoza sisi tukawa tunasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa uhakika isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu pekee. Fahadhihi ni'matun la yusawiha malu dunya kullaha, hii ni neema ambayo hauwezi ukailinganisha na mali ya duniani yote. Kwa wewe usijione mnyonge ukajiona mdhalili ukaona kwamba Mungu hajakupa kitu. Hiyo neema ya Uislamu yenyewe yahitaji shukurani kwake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani wakati mwingine akatueleza akasema, tunasema alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tupeleke sifa zote kwa Allah ambaye ametuongoza katika huyu Uislamu, na tusinge